Watu wako kanapohamia kanisa, kanapohamia wachungaji, inakashika mateka. Kapepo ka ulcers inakashika mateka, kapepo ka aina ya magonjwa nakashika mateka, ninakarusha kuzimu njia saba katika jina la Yesu. Na achilia moto na mamlaka katika ulimwengu wa roho watu wako Jehova Jire, na achilia mamlaka mfalme wa ajabu juu ya watu wako Jehova, ya kwamba they shall be free, ya kwamba they shall be free in the name of Jesus, ya kwamba watawekwa huru katika jina la Yesu, ya kwamba watawekwa huru in the name of Jesus. Yesu, ninakuita Bwana wa Mungu, tawala watu wako, komboa watu wako, pigania watu wako, tetea watu wako Bwana Mungu. Usikubali wahangaishwe Jehova, usikubali wakateswe Bwana, usikubali mfalme. Wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini la watu wako Bwana. Usijaribu kuacha hata moja Jehova Jire, maana ukiwaacha watateseka, ukiwaacha watahangaika Bwana, ukiwaacha watapigwa Jehova. Usiwache watu wako mfalme, usiwache watu wako Bwana, usiwache watu wako mtakatifu, usiwache watu wako Jehova. Yes, I speak the blood of Jesus Christ at this altar in the name of Jesus. Naachilia damu ya Yesu Kristo katika madhabahu hii, naachilia damu yako Yesu katika madhabahu hii, ikapate kutawala, ikapate kuosha, ikapate kutakasa, ikapate kufungua, ikapate kutakasa watu wako, ikapate kutakasa wazee, ikatakasa wamama, ikatakasa vijana, ikatakasa hata watoto, ikatakasa kila mmoja katika jina la Yesu. Ninatuma roho ya ukombozi katika nyumba zao Bwana, natuma ukombozi Bwana katika nyumba zao Jehova. Wapendwa wa kanisa hili, wherever they are, I send the power of the Holy Spirit to overshadow them. Natuma Roho Mtakatifu akawatie nguvu Bwana, akawatie nguvu katika imani mahali walipo katika nyumba zao. Natangaza neema Bwana, natangaza ushindi Jehova, natangaza kibali mtakatifu, natangaza neema Jehova katika jina la Yesu Kristo Bwana. Ninatangaza neema juu ya Bwana, natangaza kibali juu ya mtakatifu. Ukatende mema mfalme wa wafalme, ukatende mema Jehova. Hata mtu anaitwa Shadraka Abednego Jehova Jire, anaitwa Abednego Jehova Jire, namtangazia neema Bwana kwa ajili ya mtumishi wako ya Florence, wherever she is, Mola Baba, neema yako ikamtoshe Baba. Ni kwa ajili ya mtumishi wako Lydia, my father, neema yako ikamtoshe Jehova, mfalme wa ajabu, ninakuita kwa ajili ya Angineta mtumishi wako Bwana Maria akiwa mahali aliko nyumbani, ukamtawala katika jina la Yesu Baba. Ni kwa ajili ya mtumishi wako ukanitawale Jehova Jire, ukaniongoze mfalme. Na Baba, ni kwa ajili ya Justina Patience mtumishi wako Baba, ukamtawale kwa jina la Yesu. Kwa ajili mtakatifu wa Agnes Mwende Baba, ukamtawale kwa jina la Yesu Baba. Ni kwa ajili ya Lubanas Baba, ushindi mtawale Jehova Baba. Ni kwa ajili ya Joshua Ndone Baba, ukamtawale Yesu. Kwa ajili ya Paul Kinengo ukamtawale Jehova. Mfalme, ninakuita ni kwa sababu ya mtumishi wako Jeremiah Baba, ukamtawale Jehova. Baba, ninakuita ni kwa sababu ya mtumishi wako Shadraka Jehova Jire, ukamtawale Baba. Ninaomba ni kwa sababu ya mtumishi wako Francisca Wonders Jehova Jire, naomba Baba ukamtawale asubuhi ya leo. Naomba Baba ni kwa sababu ya mtumishi wako Mara, ukamtawale Jehova. Naomba Baba ni kwa ajili ya Nancy Jehova Jire, ukamtawale mtakatifu, maana wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana, hakuna Mungu mwenye nguvu kama zako. Tawala, tawala Jehova, ongoza. Oliko taraboze kedere wori mama, eko taraboze kedere wori mama, iko tarabozi mama katarabo, katika jina la Yesu Kristo. Tawala, tawala Jehova, tawala mtakatifu, tawala, tawala Jehova Jire, tawala mtakatifu, tawala Baba. Wachilia baraka juu yao wote, wachilia kibali juu yao wote Bwana, wachilia ushindi wako Jehova, wachilia nguvu zako mtakatifu, wachilia neema Bwana, wachilia ushindi mtakatifu. Wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama mfalme. Unaweza, unaweza mfalme. Baba, kwa ajili ya ndoa zetu enda ukatupiganie, Kwa ajili ya ndoa Baba, enda ukazipiganie. Kwa ajili ya ndoa enda ukazipiganie. Pigania kila ndoa yote Bwana ambayo imewakilishwa hapa kanisani. Wapiganie wote mahali popote walipo Bwana, wapiganie Jehova Bwana, kwa ajili ya ndoa zote, kwa ajili ya ndoa zote Baba, ukazipiganie Mfalme, kwa ajili ya ndoa zote Jehova Jireh, ukapiganie kila ndoa, kila mapepo na majini itumayo kuharibu ndoa, itumayo kuvunja ndoa, ninaishika mateka katika jina la Yesu. Kila mapepo na majini inayotuma kuvunja ndoa za watu wako, ninaikamata kwa jina la Yesu. Maroho yote ya kutuma kuandama ndoa za wachungaji, ninaikamata kwa jina la Yesu. Maroho iliyotuma kuandama ndoa za wapendwa wa madhabahu haya na hata makanisa mengine, ninaikamata kwa jina la Yesu. Maroho iliyotuma kuachilia umasikini, ninaikamata kwa jina la Yesu. Maroho ya mahangaiko iliyotuma kwa ajili ya kuhangaisha, iliyotuma kwa ajili ya kutesa ndoa zao, hata biashara zao, ninaikamata kwa jina la Yesu. Haina uwezo, haina mamlaka. Mapepo, maroho iliyotuma kwa ajili ya kuleta magonjwa, ninaikamata, haina uwezo na mamlaka. Ninaifunga by power, ninaifunga in the name of Jesus. Maroho iliyotuma kwa ajili ya kutesa watoto wakiwa shuleni, ninaikamata katika jina la Yesu. Maroho iliyotuma kwa ajili ya kutawanya watu wako, ninaifunga by fire in the mighty name of Jesus. Ninavunja vunja, ninabomoa, ninaharibu, ninateketeza, ninavunja in the name of Jesus. Maroho iliyotuma katika nyumba zao, maroho iliyotuma katika ndoa zao, ninaifunga katika jina la Yesu. Ninaibomoa, ninarusha damu ya Yesu, nabomoa madhabahu zao, nakamata madhabahu ya mkuu wa mbali katika jina la Yesu. Mkuu wa miungu ya Baali, ninamshika mateka, ninambomoa katika jina la Yesu, ninamteketeza, ninamvunja, ninamharibu in the mighty name of Jesus. Kila mapepo na majini iliyo na makucha ya kunguza watu wako, iliyo na makucha ya kuleta majeraha katika roho za watu wako Baba, hiyo mikono yao ninaikatakata in the name of Jesus. Maroho ya kuleta majuto ninaikamata kwa jina la Yesu. Maroho inafanya watu wako wajihuzunikie kwa ajili ya yale wanapitia, nimeikamata, nimeifunga katika jina la Yesu. Kila mizigo mizito iliyowekwa juu ya watu wako Bwana, ninaiondoa in the name of Jesus. Watu wako wakawe huru Bwana, watu wako wakapate rehema Jehova. Nakataa kila magonjwa ya ulcers juu ya watu wako Bwana, magonjwa kwa ajili ya mawazo, magonjwa inayoletwa na chakula, magonjwa inayoletwa na vitu vyovyote. Nakataa magonjwa ya kansa katika jina la Yesu. Kila magonjwa ya kansa ya kipepo, magonjwa inayotengenezwa baharini kwa ajili ya kufahamia watu wako, ninaikamata kwa jina la Yesu. Magonjwa inayotuma kutoka kuzimu kwa ajili ya kufahamia watu wako Baba, ninaikamata katika jina la Yesu. Magonjwa ya mapepo, magonjwa ya waganga, magonjwa ya kwini wa baharini, ninaikamata kwa jina la Yesu. Ninairudisha kuzimu tena katika jina la Yesu. Wale ambao ni wakuu wanaomwabudu shetani, wanaomwabudu Lusifa, ninawarudishia magonjwa yao ikawakule wao katika jina la Yesu. Hakuna mtu anayeitanishwa na Yesu atateseka na magonjwa. Hakuna mtu anayeitanishwa na Yesu atateswa na kansa. Hakuna mtu anayeitanishwa na Yesu atateswa na diabetes. Hakuna mtu anaitanishwa na Yesu atateswa na kifua kikuu. Hakuna mtu anaitanishwa na Yesu atateswa na asma. Hakuna mtu anayeitanishwa na Yesu atateswa na laana zao za magonjwa. Hakuna mtu anaitanishwa na Yesu atateswa na magonjwa ya ukimwi. Hakuna mtu anaitanishwa na Yesu atateswa na magonjwa ya asthmatic. Hakuna mtu anaitanishwa na Yesu atateswa na corona. Hakuna mtu anaitanishwa na Yesu atateswa na laana za magonjwa zao zile wamezitamka katika ulimwengu wa kiroho, katika jina la Yesu. Baba, achilia damu yako ikaoshe watu wako na magonjwa yao, ikawatakasa Mfalme. Na kamata roho ya usherati, na kamata roho ya usherati, roho ya kuabudu miungu, roho ya kuinamia miungu, Na uwezo na mamlaka, nakamata mandevo worshiper wote, nakamata mafrimasoni wote, nakamata kila mailuminati wote, ninawafunga, ninawaangamisha, ninawatesa, ninawabomoa, ninawaangaisha in the mighty name of Jesus. I put them down now in the name of Jesus. I put them down now in the name of Jesus. Madhabahu zao naziharibu na damu ya Yesu, narusha damu ya Yesu ikawakule wao. Nakamata mkuu wanga wa maeneo haya ambaye anafunga kanisa na kuhangaisha watu wako Bwana, namtikisa, namweka chini in the mighty name of Jesus. We Yesu ni mwema, hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana, hakuna Mungu aliye na uwezo na nguvu kama zako Jehova. Tawala mfalme wa wafalme, tawala Jehova, tawala, maana ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana, hakuna Mungu mwenye nguvu na uwezo kama wako. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Wakutegemea ni kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele. Wakutegemea watapata ushindi Bwana, wakutegemea utakuwa Mungu kwao, hautawaacha kama watoto mayatima. Na Yesu unasema kwamba hautatuacha kama watoto mayatima, ulienda kutuandalia mahali. Tena unasema kwamba tukikuitisha kitu chochote kwa jina lako utatenda. Nami nimekuita mfalme wa ajabu kwa ajili ya wapendwa wa kanisa hili, kwa ajili ya watakatifu, ukapate kushuka na kuwatendea jambo. Tunapongojea ujio wako, tunapokungojea ukapate kurudi, tutumie neema ingine, tutumie neema ingine Bwana, tutumie nguvu zingine Mfalme, tutumie nguvu na mwanzo mwingine, tutumie neema ingine Yesu, tutumie nguvu tukapate kushinda, tutumie nguvu Mfalme tukapate kushinda. Asante Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Mfalme, asante Mfalme. Naitisha uponyaji Bwana kwa ajili ya watu, naitisha neema Bwana kwa ajili ya watu Jehova Jireh, ya kwamba utaenda kutenda.
Vuta kila madhabahu imesimama
Thank you Lord. I glorify you Father.
hospitalini yetu ya nyepesi, kufanya watu wako wakaweza kuita jina lako.
You are highly lifted high Jesus.
Kuweza katika jina la Yesu Kristo, na tuna mahitaji damu ya Yesu Kristo kuweza kuwazingira.
Umeinuliwa zaidi, umeinuliwa zaidi Bwana, katika jina la Yesu. Wewe tawala Jehova, tawala mtakatifu, tawala Ebeneza.
Najua kwamba ni wewe ni uwepo wako, kwani wakaweza kufungua macho na kuweza kujua mahali hapa, ili wakaweza kuja kutumikia jina lako.
Thank you Jesus. Thank you Father.
Na asante maana naamini utatenda.
Asante Yesu, katika jina la Yesu. Baba, barakoa.
Naamini kwamba utatenda na ukaweza kuwafungua macho na ukaweza kuona mahali hapa na ukaweza kuja kutumikia jina lako.
Oh, thank you Jesus. Blood of Jesus. I worship you Lord.
Asante maana hakuna Mungu kama wewe. Najua kwamba mahali hapa ni kwa ajili ya watoto wako.
Ninakuabudu Bwana. Ninakuabudu Jehova.
Kupitia kila shukrani, maana hakuna Mungu kama wewe.
Ninakuabudu.
Naamini kwamba wale wote ambao wameweza kusaidika umetenda, ukaweza kuwatoa katika hali mateka na ukaweza kuwarudisha mahali hapa, Jehova.
Oh Jesus. I worship you. I glorify you. I honor you. You are highly lifted up.
Napeana mkono mahali ambapo umekabidhi mikononi mwako, naomba asubuhi ya leo
Umeinuliwa Yesu. Umeinuliwa Bwana. Umeinuliwa zaidi.
ukaweza fika mahali pale, ukaweza kumfungua, ukaweza kumbariki, ukaweza kuondoa magonjwa yote ambayo inaweza kumsumbua.
Umeinuliwa mtakatifu. Ninakuabudu Bwana. Ninakuabudu Jehova.
Asante ukaweza kuwaponya katika wamama wameweza kuteseka, wameweza kulia, wameweza kuwa wakikulilia Mungu.
Ninakuabudu mtakatifu. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus.
Naamini asubuhi ya leo utaweza kufika mateso yao yote.
Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Master.
Ukaweza kumfungulia macho akaweza kuona mbele.
Thank you Jesus.
Wacha akaweza kujua kwamba akaweza kuleta mahali hapa, akaweza kuja kwa ajili ya watoto wetu na shukrani.
Sawa Yesu. In Jesus name.
Mahali hapa kwa ajili ya kazi na kwa ajili yako Jehova.
I worship I worship you.
Ukaweza kumbadilisha, akaweza kujua mahali nyumba yako iko Jehova.
I worship. I worship you, Jehovah.
Kila siku kwamba akuje mahali hapa kwa ajili ya kusaidia wewe Mungu.
I worship you, Lord.
Najua kwamba ulisema tukikuita unaitika.
I hail you, Jesus. You are highly lifted up.
Asubuhi ya leo nakuita ukaweza kumfungua kila mmoja mahali hapa anaitika jina lako.
Oh, thank you, Jesus. Katika jina la Yesu. Na kuabudu na kuinua mtakatifu.
Weza kumfungua na kumleta mahali hapa. Acha akaweza kujua kwamba wewe ni nani.
I worship. I worship. In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo, asante Jehova.
Asante Jehova. Asante mtakatifu. Wewe ni Mungu mwema.
Naamini kwamba utatenda na hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna aliye kama wewe Bwana. Hakuna aliye na nguvu na uwezo kama wako Mfalme.
Wewe kuinua asubuhi ya leo, umekuwa mwaminifu katika maisha ya kila mmoja wetu.
Tawala, tawala Jehova. Tawala mtakatifu. I worship
Kwa kwamba ni wengi ambao wako hospitalini, tumetamani kuona siku ya leo.
Jesus.
Wengi ambao wako na shida, tumetamani kuona siku ya leo.
Amen.
Ambao tumeweza kuona refresh kila mtu wetu sema unastahili Jehova. Asante maana naamini utatenda.
Thank you. Jesus.
Asante maana hakuna Mungu kama wewe. Nimejua tu
Ooh, you are highly lifted up.
asante maana naamini utatenda.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Sema kwamba ukikuita unaitika na wewe ni mwaminifu na kuwa mwaminifu katika maisha yangu. Umeweza kumbadilisha, ukaweza kumfanya kitu kipya.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Umeweza kujua wewe ni nani. Ukaweza kujua kwamba unastahili katika maisha yangu.
Jesus,
Kuingia kwa Yesu mzima ya kesho.
Jesus, you are highly lifted up.
Kupitia Mungu ameweza kufanya kazi katika nyumba hii, kuweza kutoa imani na kuweza kuingia kila magonjwa ambayo katika mahali hapa.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Najua kwamba ni watu ambao wameweza kuhangaika, wameweza kufungwa kupitia majina maovu ya kiroho.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Bado ukaweza kuifungua na kuweza kunionyesha kuwa ni Mungu. Wewe maana umeweza kutenda katika maisha yangu.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Naomba kuweza kubariki kila mmoja katika familia yetu. Wale ambao wameweza kuumwa na mateka, wale ambao wameweza kuumwa na yule mwovu, waweze kuona
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
kuona katika niweze kutafuta macho yako akajua kwamba wewe ni Mungu.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Unafungua watu na kutoa watu katika mateka ya yule mwovu, na kuweza kila mtu ambaye ambaye amewekwa katika familia yetu, na kuweza kila mtu ambaye ameweza kuwekwa na kuweza tembea, na kuvunja kila madhabahu yote ya uchawi katika jina la Yesu Kristo.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Katika mahali pale damu ya mwanao Yesu Kristo mfungue katika mahali pale Mungu.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Na kama ni kwetu lazima tukaweze kuishi katika ila kwa muda mrefu, ee Bwana.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Naomba Baba Yesu kuweza kuleta mahali pale kuweza kutembea na Bwana na wasiwasi yoyote. Baba kuweza kutembea kwa Mungu, Baba tumeweza kuteseka, ee Mungu.
Jesus, Jesus, umeinuliwa juu.
Ruhusu Baba kuweza kwenda mahali pale, kuweza kutembea kwa Mungu, ee Mungu.
Yesu, Yesu, umeinuliwa juu.
Kuweza kutenda maajabu, Baba kuweza kunionyesha kuwa ni wewe ukaweza kuenda pamoja, ee Mungu.
Yesu, Yesu, umeinuliwa juu.
Wale ambao wameniita kuweza kunionyesha wazi, najua kwamba watakuwa mimi mwenyewe. Katika maombi ukaweza kuona kila mtu aliweza kuishi maisha yake.
Yesu, Yesu, umeinuliwa juu.
Lakini asubuhi ya leo ukatenda na ukatuunganisha pamoja, ee Mungu. Basi ni yao ukaweza kushinda vitu mbalimbali.
Yesu, Yesu, umeinuliwa juu.
Najua kwamba uliwaunganisha kama wewe mwenyewe. Naomba pia kuweza kutuunganisha, kuweza kusameheana, makosa pia kuweza kusameheana katika familia yangu Mungu.
Yesu, Yesu, umeinuliwa juu.
Naomba asubuhi ya leo kuweza kuwafungua na kuweza kuweza kuwafungua pamoja.
Yesu, Yesu, umeinuliwa juu.
Baba, naomba unisaidie mikononi mwako. Kuweza kufungua na kuweza kusamehe. Kuweza kufungua na kuweza kupata kazi yako mwepesi.
Yesu, Yesu, umeinuliwa
Kuweza kupata kuweza yule mwovu ambaye anajaribu kufunga kila